Taarifa nyingine ni kuwa zaidi ya waathiriwa 14,000 kutoka kaunti ya Nakuru ambao walipoteza makwao kutokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008 wamewasihi wanaogombea viti vya urais hapa nchini kuyabadili matokeo ya baada ya uchaguzi, wakidai kuwa kutokubali matokeo ni chanzo cha zogo.
I tell them wherever they are, all the civil servants, join us all in that election, that we get a fair election once and for all.
Picha za ghasia za baada ya uchaguzi hazijawahi futika vichwani mwao, ikiwa ni zaidi ya miaka 10 sasa. Waathiriwa 14,000 kutoka kaunti ya Nakuru walikutana pamoja katika kongamano la amani. Waathiriwa hawa waliwasihi wagombea kiti cha urais hapa nchini kuyakubali matokeo baada ya uchaguzi mkuu.
Tungeomba sana tuwe na uchaguzi wa mara moja, tusiwe na kurudia uchaguzi. Na pia tungeomba hata viongozi ambao wanawania nyadhifa tofauti, hasa katika nyadhifa ya urais, ukishindwa kubali kushindwa, jua kuna kesho yako, kubali kushindwa.
Kwa pamoja walisimulia waliokumbana nayo baada ya ghasia za mwaka wa 2007 2008. Sasa ikiwa siku 2 tu uchaguzi mkuu ufanyike hapa nchini, wito wao ukiwa kwa tume ya uchaguzi IEBC kuhakikisha imeafikia uchaguzi sahihi.
Chebukati came in office to help us come out of that dungeon, which he killed our people, our brothers and sisters, old mothers in 2007 election. If we keep quiet and we go slow about that area, Chebukati will be humiliated. The court will be humiliated.
Kwa upande wake, Peter Tena ambaye ni kiongozi wa kundi hili alimtaja Rais Kenyatta kama kiongozi shupavu na haswa katika kueneza amani, sasa akiwarai wa Kenya kuwatathmini viongozi na ni kabla ya kuwachagua.
So that we do not only look for the hiccups or the mistakes of somebody, but look even at this, what has been done positive to us.
Ruth Wanjira ambaye ni kiongozi wa wanawake aliwakashifu vikali viongozi wanaochochea ghasia wakitumia cheche za matusi, akisema hao sio watu wa kuaminika hata kidogo.
Dumishe amani. Uongozi unakuja na unapita, lakini mimi na wewe tutabaki kama Wanakenya daima.
Kariuki Nduati, Look Up TV.